Rais William Ruto ameagiza shule zote kufunguliwa Jumatatu tarehe 13 Mei mwaka 2024 kwa muhula wa pili. Maamuzi hayo yanafuatia ushauri wa idara ya hali ya hewa nchini unaoashiria kupungua kwa mvua kubwa ambazo zimesababisha maafa kote nchini. Auma Evans anaarifu.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kuagiza Wizara ya Elimu kuahirisha ufunguzi wa shule muhula wa pili kwa muda usiojulikana kutokana na makali ya mvua kubwa zinazonyesha kwa kasi maeneo mengi nchini, Rais William Ruto hii leo katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi ameamuru shule zifunguliwe Mei 13 mwaka huu tayari kwa masomo ya muhula wa pili.
Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo.
Kulingana na rais, hatua hiyo inajiri baada ya ushauri kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga inayoonyesha kushuka kwa viwango vya mvua vinavyoshuhudiwa nchini na majadiliano ya kina na viongozi kutoka kaunti ya Kajiado na Laikipia. Wakati huo huo, Ruto ameamuru hazina ya kitaifa ya ustawishaji maeneo bunge kugharamikia ujenzi na ukarabati wa madarasa yaliyosombwa na kuharibiwa na mafuriko.
All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya.
Uamuzi huu unawadia wakati ambapo taifa linazidi kusombwa na mafuriko ambayo yamesababisha vifo zaidi ya 257 na kusomba nyumba, shule zikizama, huku zaidi ya watu 72 hawajulikani walipo na kuathiri watu zaidi ya 293,661. Kibarua sasa ni kwa serikali kujenga na kukarabati madarasa yaliyoharibiwa na mvua kabla ya shule kufunguliwa Jumatatu juma lijalo. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.